Ni African Sports. Idi Bahati Kasongi anakataliwa mpira ule, sasa ni nafasi kwa Azam FC ndani ya box, anaweka mpira, ni mapema, anahakikisha nyavu zinatikisika. Ni Ikram Beba, nimezungumza hapa. Ikram Beba alizama kambani katika mchezo uliopita na kocha Badru, yeye ilihitaji muda tu
Azam FC wanapata goli la kuongoza kupitia mchezaji wao jezi namba 86 Mohamed Shillah.
kile ambacho amekifanya katika mchezo uliopita ndio hicho ambacho anakiendeleza katika mchezo huu. Ni Mohamed Shillah ambaye amezama ndani ya kamba akitokea pembeni kule. Bila shaka ni mchezaji wa kumtazama kweli kweli Mohamed Shillah. Azam FC 1, Africa Sports wao bado hawajapata kitu hadi sasa. Mpira unakataa ule kurejea katika imani ya Azam FC na kwenda kuanzisha tena. Haya, Adina Rashid ajaribu kupita kwa chini na Zebedayo Alphonse Masogoi alienda kumweka Adina Rashid, anakwenda kuchukua kadi ya njano kuambiwa kitendo ambacho amekifanya sio cha kiungwana. Ikiwa wewe ni mlinzi unapaswa kupoka mpira na sio kucheza faulo. Ni faida ambayo anakwenda kuipata sasa Azam FC, na kuambiwa weka hapo, penalti ipigwe kuelekea kwenye lango la African Sports. Wana kimanumanu kutoka Tanga. Haya, Mohamed Shillah, mpira unazama ndani ya kamba. Alipambana mwanzo mwisho Shabani Juma Bakari, lakini mapambano yake yakagonga mwamba. Mohamed Shillah anakwenda kutandika penalti ambayo inawapa Azam FC faida ya goli la pili, na akiandika pia chuma cha pili Mohamed Shillah katika mchezo huu. Kipindi hiki cha kwanza African Sports bado jahazi lao linapitia wakati mgumu katika bahari ya tsunami katika viunga vya Azam FC hapa Chamazi.
Azam FC wanapata goli la pili kupitia mchezaji wao jezi namba 86 Mohamed Shillah kwa mara nyingine.
Mohamed Shillah aliweka kamba upande ule ule ambayo mlinda mlango Bakari Juma alienda. Azam FC wanarejesha umiliki wa mpira kwao, kwenda kukataliwa kabisa na wanaondosha shida ile, lakini bado Azam FC wanakaa vyema. Rashid Abdalla, oh! Wow! Wow! Chuma kile ambacho kimezama ndani ya kamba, chuma kikavu kilipigwa mbali mbali kabisa. Tumeshuhudia bao la kiufundi kweli kweli, bao ambalo linakwenda kuwapa nafasi ya kuongeza chuma cha tatu. Ni Migwe Joel, mlinzi wa kati wa Azam FC, ambaye alichungulia linda mlango yuko wapi na akatazama kwa umakini na kutuma ujumbe ambao ulienda na kufika vyema katika nyavu na kuzisalimu vyema vile inavyohitajika. Chuma cha tatu kwa Azam FC.
Azam FC wanapata goli la tatu kupitia mchezaji wao jezi namba 83 mgongoni.
Haya, mpira ambao unapigwa katika mahali ambako hakuna mchezaji yoyote wa African Sports na wanajibebea sasa vijana. Haya, penetration pass ile sasa ndani ya box, ni nafasi kwa Burgos, achia kwa mkwaju, kula chuma hicho, ni hat-trick kwa Mohamed Shillah. Mohamed Shillah anaweka chuma cha nne na kuwafanya Azam FC kuonekana. Faza anaongea na simu, fanya mawasiliano, lakini kile kitu ambacho
Azam FC wanapata goli la nne
kinaonekana ndani ya dimba kinamshangaza.
kupitia mchezaji wao jezi namba 86
Ni Mohamed Shillah, mwamba kabisa, piga chuma cha tatu na kuandika hat-trick ambalo linakuwa ni goli la nne katika mchezo.
Mohamed Shillah.
Kocha Mohamed Badru katika benchi pale, usalama wa hali ya juu ukiwa umepatikana, lakini kwao African Sports wao bado jahazi lao limekuwa maji kupwa maji kujaa katika bahari ya tsunami Azam FC.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.